Naweza sema apart from hiyo Nakumatt, ki life wise, mimi naweza sema mpira imefanya nimeavoid vitu mingi sana.
Okay.
Juu naonanga kama si hii mpira, kujiinvolve kwa mpira, sasa hii ningekuwa marehemu. Juu ilikuwa ni rahisi sana ku involve kwa crime kama uchezi ball.
Oi, mambo vipi aisee, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show maskani ambapo tunakuletea story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali, wenye walikuwa, wenye wako na wenye pia kesho watakuwa wanafanya vizuri. Mimi naitwa Mike Mzeia. Kama kawaida, big up kwako wewe ambaye umesubscribe, umelike au vipi? Umeshare na washikaji, umewambia kuna kitu fiti huwa ina happen pande hizi, au sio? Na leo nimechill na one of my good friend hapo hivi, utaweza kumjua, utaweza kumsikia, na ni mmoja wa madefender ambao nilikuwa na waheshimu sana, na kwa sababu nikiwaona discipline wise na kila kitu, but sijui nini kuja ka happen, si hata alikuja akawa mzendi akaacha ball, but naweza taka kujua nini. Ndio kwa maana leo tuko na yeye pia, mimi na wewe tutaka kujua kwa nini aliacha ball mapema, nini ili happen na nini anafikiria inafaa kufanyika kwa ball yetu ya Kenya. Ni aje bro?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa.
Naomba ujiintroduce alafu tupige story.
Kwa majina ni Felix Oduor Oloo, aka Jare.
Jare. Jare. Wewe ni msee wa sitaki tu mbali, lakini nataka boli yako imekuwa sharpened sana ukiwa Fisa Academy.
Naweza sema Fisa alikuwa ni kubrush sasa.
Ofisa ulikuwa na brush?
Huko ilikuwa ni kama kupolish kiatu sasa.
Okay. Ilianzia wapi?
Boli yangu imeanzia tu mtaa huku Soweto, within mahali nakaa kijijini. Baadaye maybe nikasonga songa pia ikachezea Kuwinda, Iron Strikers. So baada hapo nikatoroka ndio nikaenda Fisa.
Okay. Okay. Fisa mlikuwa mnasainiwa ama Fisa ulikuwa unajipeleka?
Fisa ulikuwa unaweza jipeleka au wakiona una impress wanakuchukua.
Okay. 'Cause Fisa mlikuwa imetoa maplayer, ilikuwa one of the best academies kutoka kitambo, na sijui kama maplayer wawili ambao nakumbuka ambao ulikuwa nao Fisa.
Player naye ni wengi. Nakumbuka kadhaa wengi sana. Kuna Victor Ashinga, kuna Simon Mbugua.
Saimo. Saimo mmesoma naye Lang'ata pia, alikuwa boy wa Lang'ata, si ndio?
Simon tumesoma naye Lang'ata. Wao walikuwa nyuma, nyuma sasa.
Okay.
Kuna Musa Mohamed.
Oh, pia mlikuwa naye Fisa? Oh, nice. Hebu niambie, after Fisa ukaanza kucheza, tuanze safari yako ya ligi.
Safari ya ligi kuanzia chini, nilianzia kuchezea Kuwinda United.
Ligi ulianzia wapi? Okay. Kuwinda ilikuwa ya wapi?
Inacheza ya Karen huko.
Okay. Ilikuwa ya Kuwinda na sound ya Magame Rangers hivi.
Ni mtaa tu pia kama Kibra.
Okay.
Lakini iko within Karen, inajiita Kuwinda.
Okay.
So team ni kama ilikuwa iko kwa depression, wanapigwa pigwa game za home nini, wakienda away wanapigwa. So kuna beshte mwenye alikuwa train na yeye mtaa. Akakuja akatuambia, "Hey, kuna timu yetu ya mtaa huko wamelemewa na mimi naona mnaweza tusaidia."
Okay.
So hiyo siku tulijibeba watu watatu tukaenda game. Hatuja train na wao, hatujafanya nini, ni kuenda tu game. Kaenda madefender wawili na kipa. Game inaanza hivi, nimepiga bao kichwa ndani na tukashinda hivyo.
Na position yako strong. Position yako strong tangu ukiwa mtoto ilikuwa position gani?
Center back ama full back.
Center back. Na so kwa hiyo game ulikuwa unacheza center back.
Nilikuwa nacheza center back. So kona ilipatikana.
Ukajaa.
Hivyo hivyo ndio nikakuwa darling wa hiyo club.
Okay. So ukacheza hapo.
So being that hiyo time pia nilikuwa shule, wao walikuwa wanasema tu wewe kuja tu game.
Oh, ulikuwa bado uko high school.
Bado nilikuwa high school.
Hapo hapo unacheza Div 2 ama Div 1?
Nilikuwa chini kidogo.
Okay. So tuseme hii ligi ya juu. Ligi ya juu. Mimi mara ya kwanza mimi nakuona ukicheza center back Kibera Celtic ikiwa NSL. Na Kibera Celtic ilikuwa one of the team ambao nilikuwa naona Fiti za mtaani zilikuwa na feel zitakuja poa. Hebu niambie Celtic, journey yako na Celtic ilikuwaje?
Journey yangu na Celtic ilipata ndio sana natoka Fisa. So coach mwenye alikuwa Celtic by then akatuambia, "Nyi kujeni huku, nyi ni wachezaji wetu na mmeenda mnacheza mbali. So kamini mtaa hapa pia kuna project mzuri tumeanza." Tulipatana tu by the way Woodley tu hapo tu, nimeenda kuwatch game nini ya mtaa na pia akanikuta. Kaniambia, "Nataka mkuje wewe, defender mwenzangu hapo, rafiki yangu tena sana. Tumetoka naye chini primary, tumekuwa tukifuatana tu hivi. Timu anaenda niko huko. Mwenye ametangulia ndiye ana George Abuya."
Nani wewe?
So tulikuwa tunafuatana tu hata shule. Huyu akienda, mwenye ametangulia anaita mwingine. Mnajaa huko. So venye alishare na mimi akaniambia, "Wewe enda uongee nao, ureplay information yenye nimekushow." Mi kuenda pia wakanoki, tukaenda Celtic hivyo. So Celtic by then haikukuwa ati na mafano wengi. Nakumbuka tukipiga chini, ulikuwa hata unaenda kutackle opponent, unaona fan wenu wa mtaa ndiye anawachekelea. Anambia, "Chenga huyo, chenga hii timu ya Wajaluo." Juu official walikuwa Wajaluo kaa wote. So walikuwa wameichukua ni kama team tribal. But in real sense haikuwa juu, ilikuwa ni kuna variety ya ma tribes. So ikafika ni outcome ya results zinatoka kwa game, watu wakakuwa darling hiyo team. Ikawa tunaitwa Galacticos hata. Juu sasa performance inapigika.
Mlikuwa mnapiga shughuli. Lakini mlikuwa nyi Celtic mlikuwa mnapigwa sponsorship na Celtic wenyewe?
Ilikuwa ni team inasponsiwa na mafans.
Fan wa Celtic.
Kutoka
Okay. So pale ulikaa for how long na ilikuwaje, lini ukatoka?
Tulipiga 2 years.
NSL.
Tulipiga NSL, nilipiga nao season moja tu nikatoka.
Wow, ulipiga nao season moja ukatoka
Juu tulianza chini tukipanda. So kila season ilikuwa kupanda. Tufika NSL kupiga season moja nikaondokea. Juu pia siasa za timu tu venye huwa ikawa mingi, nikaondoka.
Okay, ulitoka kwa sababu unaogopa siasa ama kwa sababu hupendi siasa?
Leta siasa mingi sasa. Juu unapata wale ma influential ma senior team wenye walikuwa ni talented, but sasa unapata ni mwili ndogo. But being that maofficial wa team ni watu walijikuta tu kwa ball yani. Deal imekuja ni mzuri na hao ndio imewaangukia. So wao believe yao ni ile ma 1980s huko mwili. So wakasign maveteran wengi wazee wazee. Ikabaki wenye wamebaki wamebaki, wenye wakusonga wakasonga.
Okay. So wewe kusonga ukajikuta wapi?
So mi kusonga ilikuwa niende trials Moyas. But sikuenda, nilienda siku moja, next day sikuenda trials. Trials inaendelea but nikaepuka, nikaenda siku moja, next day sikuenda. Nikaamua acha nirudi chini tena nicheze Kemri. Ndio so Kemri walikuwa wameniita. But sasa nilikuwa naangalia pia deal yao iko aje, wana offer nini.
Okay, sure.
So wakati nilienda pia Kemri nikatrain siku 2, nikarudi nikakaa kejani nikifikiria next move. So nilikuwa nataka ni move tena niende nicheze School of Law, walikuwa wanajiita Thola Glass. Harakati hiyo ikawa nini, Kemri iko na friendly na Moyas. So coach wa Kemri akaniambia, "Vipi tena umekwama, umekuja zoezi tena umehepa sikuoni." So nikaamua tukabeba vitu, nikabeba virago, tukaenda Piri kupiga friendly na Moyas. Friendly kuisha, by then TM wa Moyas akaniambia, "Wewe haifai ucheze timu kai, utoke Celtic alafu uende Kemri, au nikai inaingiana." Akaniambia ana coach best yake, walicheza hata friendly hapo, ana coach Nakumatt, mimi niende huko naweza wasaidia na ni deal itanisaidia mimi kimaisha. So nikamwambia ni sawa kama ni best yako. Akaniambia jina, akaniambia, "We chukua tu time yako. Kesho wakianza kutrain we fika pale Railway Club saa 8, mazoezi itakuwa imeanza." Mimi nilirudi nikalegeza.
Au kuenda?
Sikuenda. Nikakaa home. Kaa nikifikiria kuenda zoezi bado sija make up mind. Nafikiria Thola Glass ama niende. Niende tu hiyo Moyas tena bado.
So akili bado hajanini, nakaa tu home naweka reggae zangu. Natulia tu zero. So the next week, nadhani midweek hivi, huyu jamaa akanipigia. "Jare, ulienda kukoaje? Alikupea ripoti gani huko coach?" Nikamwambia TM bado sijaenda. Akaniuliza mbona? So ile kutafuta excuse me nikamwambia sina fare. Akaniambia waache ujinga. Huwezi niambia umekosa mbao ya kukufikisha Railway Club.
Ilikuwa mbao.
Hata 15 10 bob ulikuwa unafika Railway Club. Si ni kupanda tu hizi gari zetu mzee mzee hizi inakufikisha.
Inakufikisha.
Ilikuwa 10 bob, 15 bob uko Railway Club. So akaniambia wewe jikaze, huwezi kosa. Hata kama ni kuomba mtu aomba. Na ni kweli si ati sikuwa fare. But ile tu kurelax ile bado sija make mind, nimechanganyikiwa kidogo. But nikaenda hiyo siku. Kumake zoezi napata pia at least kuna mtu mmoja mbili wenye najua pia.
Unajua, aha.
Juu kitu ya kwanza nilipata watu kama watatu wenye wametoka Moyas pia wametumwa huko na TM.
Oh, aha.
Wawili walikuwa madefender, mmoja midfielder. Alafu kunakuwa na maboi wa mtaa pia, lakini hao sasa walikuwa staff wa Nakumatt tayari. Juu timu ya Nakumatt ilikuwa timu ya mastaff.
Oh. Okay.
But being that walienda friendly na Moyas wakapigwa 11, wakaona tunahitaji reinforcement.
Oh.
Sasa mi kuenda pia kocha nikamweleza tu nani amenituma, akaniambia ni sawa.
Sasa ukajoin.
Nikajoin hivyo.
Ukapanda nao Premier.
Tukapanda na wao hivyo.
Kwa wakati Nakumatt inapanda Premier, nini ilifanyika? Kwa sababu game ambazo umecheza Premier si nyingi sana.
Si nyingi.
Ilikuwaje? Kwa sababu hapo ndio kwa mara mimi kutafuta nataka nijue nini ili happen, kwa sababu wakati mnacheza NSL ulikuwa unacheza games most, lakini wakati Nakumatt inapanda Premier au kucheza cheza sana, na hapo ukakuja uka lost, na ndio hivyo tena tuli make move ingine, sijui nini ili happen ama ball ilikufanyia nini?
Kweli. Ball ya Kenya kidogo ni tricky. Juu unapatanga management ndio tena itakusabotage. Saa zenye uko form maybe utaimbwa sana. Lakini form ikidip kidogo tu wewe unaweza sulubishwa wakati wowote. So unapata baadaye tukipanda kulikuwa na changes sana, especially kwa technical bench, though coach ni ule ule tu na yeye ndiye alikuwa overall. Juu hata
Muitaliano.
yeye assistant wake hakuwa na say sana. Assistant hauna nini sana, part kubwa ni decision zote ni yeye key. So mwenye nadhani mwenye alivuruga sana ni TM. Assistant TM. Ambaye alikuwa pia former mchezaji hapo.
Mlikuwa mmecheza na yeye?
Tulicheza naye, tulikuwa naye chini. So baadaye pia yeye ikawa ni anasabotage wachezaji wengine wale wenye wametoka na team chini.
Kwa sabotage kivipi?
Yani ni kama umbea sasa, unakuja kwa mtu unaenda, wewe unaenda kuripoti kwa coach, unasema una generalize.
Oh. Oh.
Unasema wachezaji wamesema nani saizi ako mbaya.
Aha. Okay.
So na ule mlami alikuwa naamini masnitch sana. Kama unaweza snitch mtu
Aha.
alafu maybe ufanye kitu negative pengine kwa zoezi.
Aha.
So anachukua, anaigeneralize hiyo idea ni kweli venye iko.
Oh, ni ukweli kitu umeambiwa, eh.
So ikawa hivyo, ikawa ninafaa watu wengine wapunguzwe nini. Tukajaribu kusuggest mambo ya kwenda loan, wakakataa hiyo time.
Okay.
So tukaona juu ball pia ilikuwa imetupea kazi hiyo time kwa duka, wacha turudi.
Oh, kwa hivyo Nakumatt venye ulisainiwa Nakumatt, ulisainiwa na ukapewa mpaka kazi.
First batch ya wachezaji wote si tuliandikwa job.
Okay.
Ilikuwa privilege kubwa juu pia uko sure na do inatoka.
Aha. Kila mwisho wa mwezi uko na salo yako.
Juu unapata hapa Kenya unaweza kuwa unapiga Premier lakini hiyo pesa unaisikianga tu. Unaweza kuwa umeandikiwa labda 20, 30 lakini hauioni. So tukaona afadhali hii surety, mwisho uko sure kitu inatoka.
Ehe.
Ukirudi kwa nyumba unaweza fanya ABCD yako.
Sure. So hiyo ndio tunaweza sema hiyo ndio kitu yenye ilifanya wewe ukajoin Nakumatt
Hiyo ndio ilikuwa nini kubwa sana. Unaangalia job security.
Sure.
Hakuna haja unang'ang'ana huku ati sijui una display talent. But lazima hii talent pia ikuwe na kitu na compliment pia.
Aha, true. So after snitch hiyo unasema snitch na your teammate atakusnitch aje? Amkwa tuseme amkwa unit, amkwa my brothers ama
Unajua snitch ni snitch tu. Ukiangalia hadithi ya Yesu, ule best yake mwenye aliamini, eh? Ule mwenye ameaminika hadi na pesa, we ni bank, we shika hii. Huyo huyo ndiye alimseti. So unaweza kuwa unadhani mko na msee boat moja mna sail, kumbe anatoboa maji inaingia.
Kweli.
So wa kuaminika naye ni ngumu. Duniani wa kuaminika ni ngumu.
After hapo?
So after hapo mi nikarudi job nini nini, kuendelea na job nini, ikawa ni kama ile ball iko tu ndio, but sina hiyo interest ya kucheza. Juu mumenyimwa kwenda kupiga on loan.
Okay.
Kaamua acha tu nipige job mimi.
Okay.
So baadaye hata nikaamua, hata hizi game zetu za mtaa nini, timu za mtaa mimi nitakuwa na support tu zote.
Okay.
Nikienda grao timu ya mtaa yenye inacheza hiyo ndio yangu.
Hivyo ndo ukajipata
Hivyo ndio nikapata tu boots niliacha. Na nikaapa sasa hata hii ball hakuna haja kucheza.
wewe upige kazi tu.
But sasa ilifika mahali nimesare ball kabisa, kucheza nini, hata friendly ukiniitia naona tu unanienjoy.
Ukaacha?
But kuna wenye walinipiga pressure tu wabeshte tu. Ah, wewe tuende friendly ya nini ya kujibamba.
Aha.
So unapata mimi nikienda friendly nimechoka. Lakini sasa wao wanaona huu ni Jare, unaweza defend. Wao wanapanda tu kupanda.
Wanafikiria wewe bado ni ule ule Jare.
Unakimbizwa huko umechoka, unaambia bana pigeni sub, wanaona hapana. Wewe ndio inafaa usaidie tu hapo.
Jare, wewe unaweza kumbuka mara ngapi umepata red card
Red card, friendly tu.
kwa friendly? Yellow?
Yellow nazo nimekula kula kidogo, but si mingi, ni limited.
Hizo umekula. Lakini kwa ligi hujaipata red card.
Sijawahi.
Jare, wakati tunakutafuta na nikiangalia tukijaribu kuchambua chambua story yako, mtaa yenye umegrowia mzee, umegrowia kwa mtaa tough sana. Umemanage aje kukeep hii discipline yako calm, mpole, yani hauna mambo hivi? Kwa sababu I say si ati kwa sababu ya kamera, huyu jamaa yani wakati unamtafuta yeye yuko hivi tu, lakini mtaa yake jo hauna mabeste ambao umelose.
Mabeshte ni wengi, ma age mate, majirani nini.
Aha.
Yaani ni wengi, wakubwa kwa wadogo.
Aha.
Wakubwa zaidi yangu mara kaa tatu, wenye wanawafuata rika zangu, huyo chini yangu.
Aha. Aha.
Juu unapata kuna time ilifika tu crime ndio sasa kukaa kusema. Magani zinapita mtaani. Unakaa base ndio, labda hata mnacheza gambling karata tu. Ya mnamangana yani, kushuffle kadi.
Naelewa.
Basa mtu mwenye ako next, yeye amejiload.
Ah.
Na wewe hujajiload. Wewe uko tu hapo. So unaweza sema tu mara mingi ni nature yangu tu, alafu na discipline yenye mzazi wetu alituweka. Juu mzazi alikuwa waya, ni rungu unapigwa nayo, si kiboko. So ukifikiria, mimi nikifanya hivi hata mzazi atasema nini? Labda nimeshikwa ama nimeuliwa.
Aha. Aha.
Yeye ataeleza kijana wake alikuwa anakosa nini.
Ah.
So unajikuta mimi mwenyewe najiuliza, sina sababu hiyo ya kuiba.
Okay.
Hakuna haja ya kuinvolve kwa crime.
Aha.
Alafu time mingi pia jioni, time yenye maboi wenzetu sasa wanaenda commit crime, si tumeenda zoezi.
Okay.
Juu hao mchana wamelala.
Oh, mchana.
Mchana wamelala, usiku wako shughuli. Na wakishapiga crime yao wanaenda kulewa. Watu wanashika do but hiyo do imsaidii. Utapata msee asubuhi amekuja do anajaribu kukuinfluence.
Aha.
We twende leo uone venye utaomoka.
Aha. Aha.
Akwambia saa hizi ungekuwa umevaa hizi maflota. Saa hizi ungekuwa umepiga timba kama ya. Mpaka unatamani, acha niende pia mimi nipige luku. Lakini unajiuliza mimi nikienda nibaki nitakuwa aje?
Sure. Na Sahi ushai feel, ushai kuwa na best yako ambao ulikuwa unajua ako kwa hii mboka ukajaribu kuongea naye?
Wengi tulijaribu na ikashindikana. Juu wao hata ndio wangetu influence zaidi kushinda venye sisi tungewatoa kwa hiyo crime. Juu walikuwa majority, alafu mtu mwenye ana work under influence ya kitu yoyote ni ngumu kureason naye. Sober mind na mind iko under influence ni ngumu.
Do you think football ilikufanyia justice?
Football ilinifanyia justice kubwa. Mi kitu yenye naweza sema kwanza, high school yangu yote ni football. Imenisomesha.
Lang'ata High School.
Apart from form 1 hiyo ya kuingia tu. Hiyo ingine ni football tu.
Nani alikuchukua Lang'ata?
Lang'ata ni mimi nilienda kama mtu tu wa kusoma tu. Mi sikuenda kama mchezaji.
Alafu ikakuwaje?
So baadaye kulikuwa na interclasses. Juu kwanza kitu ya kwanza nilikuwa sipendi mpira ya shule. Nilikuwa naona by then watu wa nini walikuwa wanacheza walikuwa bigi. Alafu ma form 4 ndio wanataka ikuwe ni wao wanacheza.
No,
So nikaona mpira ya ubaguzi kama hii siwezi enda. So kulikuwa na interclasses tukiwa form 1. Games teacher kaunda timu mbili za ma form 1. So mi nilikuwa team A ya ma form 1. Game ya kwanza tulicheza na ma form 4 wa school team. So huo mwalimu, huo games teacher alikuwa surprise. Ashindwa, ule ni defender mgani? First team yangu inacheza kwa shule impiti kwa nini? Next day akanikujia. Walitufunga na pena 1-0.
Ah, school team.
So next day asubuhi mimi nimeingia class hivi akaniita. Akaniambia anataka kuniona school team. But being nilikuwa nimesha hapa sitacheza. Nikamwambia tu ni sawa, sikuenda. Ikawa sasa ananiwinda. Mimi nikimuona na hepa lakini ananiwinda. Akaniwahi ikabaki, nikaona after all wacha tu nicheze ball. Juu nilikuwa na prefer juu tulikuwa day school. Toka shule hivi jioni 5 mbio nimekuja nimeenda kutrain.
Okay. Na hapo akakupea scholarship.
Baada hiyo time bado.
Okay.
Scholarship ilikuja sana ikashika time yenye Orero alikuja.
Okay. Kwa hivyo ni product Orero.
Orero ndiye
Your MP. Unaweza sema nini kumuhusu?
Orero ni mtu, ni father figure, jamaa mkam, but pia ukilegea legea pia akona strictness yake kivyake.
Okay.
Ni mcool, yani mcool na ni mharsh pia.
Aha. Okay.
Naweza sema yani juu ni mtu mwenye anaweza coach game yote. Sio hii football pekee.
Ba. Okay.
Ni mwalimu mwenye anajijua amejipanga. Na timu yake kitu ya kwanza ni discipline, masomo, alafu hiyo talent.
Okay. So after scholarship ya high school nini ingine?
So baada ya high school kukaa mtaa kidogo nini, tukaamua pia tusonge tucheze nje nje sasa.
Okay.
Juu mtaa ulikuwa unapata, yani kila timu wanataka watu wa area yao ndio wacheze. So tukaona acha tutoke. Tutoke nje. Nikaenda kuchezea Iron Striker. Baada ya Iron Striker nikakimbia nikaenda Fisa Academy sasa.
Na hiyo ni kwa sababu ni kitu ambacho ulikuwa unapenda. So tuseme ukiangalia kwa kitu kubwa tunaweza sema Nakumatt ilikuwa the peak, yani ndio kitu ambayo uliona ball imekufanyia kubwa, ama kuna kitu kubwa ambayo mpira imekufanyia?
Mimi naweza sema apart from hiyo Nakumatt, ki life wise mimi naweza sema mpira imefanya nimeavoid vitu mingi sana.
Okay.
Juu naonanga kama si hii mpira kujiinvolve kwa mpira, sasa hii ningekuwa marehemu. Juu ilikuwa ni rahisi sana kuinvolve kwa crime kama huchezi ball na huna hiyo passion ya mpira. So nilikuwa naona time yenye kama tuko free na sina game, afadhali nikaone game ya watu wengine.
Okay. Okay. Okay.
Una learn through hizi game zingine zenye una watch.
Okay.
Alafu kitu noma sana hiyo time sasa hakukuwa na hii social media. Siku hizi utaingia hivi kwa simu uone game iko grau fulani.
Aha. Aha. Aha.
Kitambo ni kuitafuta manual. Uende Queens ujaribu, hakuna kitu.
Aha.
Urudi Woodley maybe hakuna.
Aha.
Labda tena upande Lango juu, kulikuwa na grau hapo kwa Southern Bypass ilienda na baru.
Aha. Aha. Eh, nakumbuka.
Ama uende Laini ama Undugu. Sasa ni kubahatisha, ukikosa umechoka unaamua acha nikae sasa.
Aha. Wacha nirudi home nitulie.
Unasema kaa si ball sahi.
Kama si ball ilikuwa rahisi kupatikana kwa crime sana.
Na nikikuuliza tukimalizia malizia, Jare, nikuulize, wewe unaona ball ya Kenya na kufurahisha?
Si vile. Haiwezi nifurahisha juu ya venye yani vitu zinamanagiwa. Kienyeji, yani watu wanajua kitu inafaa ifanyike. Lakini kila msee akishafika pale anaona sasa ni time yake sasa kumanga sasa, kujijenga. Si ati hao wenye wako in charge hawezi manage ball. Na wanajua hata zaidi kushinda venye mimi nafikiria inafaa ifanyike. But hawana hiyo interest ya kui manage vi positive.
Okay. Ukipata chance ya kuadvise kama Minister of Sports, unaweza mwambia nini?
Kitu ya kwanza lazima tu invest kwa viwanja pia. Ukiangalia kiwanja yetu ya Kibra, population ni kubwa na hatuna kiwanja. So nadhani kitu ya kwanza ni kiwanja. Hiyo kiwanja ikiwa, alafu pia wajaribu kuboost wachezaji. Juu ligi ya juu ikiwa na sponsorship, utapata hapa chini competition inakuwa juu. Competition ikiwa juu inamaanisha hata national team itakuwa inapata product ile fine kabisa.
Okay.
Juu kila mtu anataka kuenda pale juu, yeye pia kula hiyo matunda juu. Lakini juu kama ni tambarare, hata ule wa chini analegeza tu. Juu anaona after all juu inakaa tu chini. So hakuna difference.
Nice, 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 nice. Jare, kwa ule mzazi yako pale nje mwenye labda apendi kuona mtoto wake akijihusisha na story yote ya talent, unaweza mwambia nini?
Naweza ambia mzazi yote, kwanza nitaanza tu na mimi. Mimi mzee wangu hakuwa anapenda ball. So harakati ya open day, parents open day, alikuja shule, alinisimamia. Juu alikuwa anaogopanga kumpeleka most of the time. Lazima kiboko itatembea jioni. So hiyo siku nikajikaza tukaenda tu na yeye. Nilikuwa nampelekanga tu lakini kiboko lazima italia.
Eh? Kwa nini akuchape?
Anataka A, anataka A.
Oh, juu ya performance eh?
Na wewe unacheza mpira tu hapa.
Ehe.
Anasema mpira isaidii.
Okay.
So kwa kila walimu tulikuwa tukizunguka, mwalimu anakuambia, "Ah, kijana wako naye ni mzuri, unaona hata ni prefect wa shule. Tabia mzuri, anajaribu kufanya mzuri, lakini anaweza fanya nzuri zaidi ya hii. Akiacha hii mpira." Unaona ashakuchomea. So mzazi anasema namkatazanga sikii. Hii mpira, hii mpira. Si unasikia mwalimu pia anasema nini? Achana mpira, je, soma. But wakati tulifika kwa mwalimu wa business, akamwambia, "Ah, mzee, unajua hata huyu kijana wako pia ni mchezaji, ako kwa school team bado. Hey, usimzuie." By that Oliech alikuwa amewaka moto national team. Yeye ndiye alikuwa reference kila mahali. So akamwambia ukiona mtu kama Oliech anaweza sponsor kijiji mzima sahi. So mtoto akiwa na talent usimzuie. Baada hapo, na huo ndiye ilikuwa coincidence sana, huo ndiye alikuwa mwalimu wa mwisho sisi kuongea na yeye.
Ehe.
Zile zingine zenye hawa walimu wengine walikuwa wanaambia mzae wangu
Zilikuwa brushed off. Ehe.
Sasa kwa mzazi yote mwenye ako hapo nje, mimi naweza mwambia support mtoi. Hizi vitu zote zinaweza juggleiwa. Unaweza juggle talent na masomo pamoja. Ndio nadhani hata pia serikali sahii inajaribu kuleta hiyo mambo ya CBC. Tusikuwe wa rigid sana, strict ati soma soma. Kila mtu si wa shule, wa class pia masomo hivyo. Kuna mwenye hata umpige kiboko aje hakuna kenye ameelewa.
Yeah.
Lakini ukimweka pale nje umwambie labda yeye ni wa marathon, labda yeye ni wa javelin, ruji, football hivyo, pengine hiyo ndio yake. Huwezi jua nyota yake iko wapi. Bila hiyo football hatungejua Mariga, hatungejua Wanyama.
Kweli. Yeah.
Na impact yao kwa community ni kubwa sana.
Sure. Kweli. Hiyo ni kweli. Jare, say big up sana mazee. Sio sema thanks sana mazee.
Shukrani.
Umekaa tumepigana naye story, tumeenjoy, tumelearn, nimepata pick up line kuhusu hii ball. Yeah. Sababu hiyo point yako kusema kama si hii ball basi hatunge time kama ingewahi kuwa kwa maisha, yani ati tunapiga story na wewe mazee, ni kitu moja fiti sana.
Haingewahi kuwa.
Na nakwambia thanks sana. Lakini swali ya mwisho, sasa hivi nimeacha ball, umejikeep away sana na vitu za ball ama kuna wale ma young star ambao kidogo una mentor?
Naweza sema kuna wenye na mentor juu in a way ni kama nilirudishwa, ni kama unapiga active lakini sio active vile. Kuna timu yetu Kibera Golden. Tulikuwa regional though last season hiyo venye vitu zilikuwa hazieleweki. Mnaenda game mnapata hamna kadi. Opponent wana kadi. So tulihave kushukishwa tena, tulikuwa regional imebaki tushuke tena. Turudi county. So pale at times nacheza ni kama napiga kama player coach hiyo role.
Okay. Una mentor vijana.
So ni kama nimerudi tu pale. Nacheza lakini na coach. But part yangu kubwa si nicheze.
Oh, part yako kubwa ni ucoach.
Juu mimi nikicheza nafinyilia kijana mdogo mwenye anafaa aslot pale.
Kweli kweli. Hiyo ni fiti sana. I say big up sana kwako ambao umewatch. Tupatane kwa the next video. Naitwa Mike Mzeya, director wangu anaitwa Jemo. Tumekuwa na Jare, umesikia story yake. Kwa hivyo wewe kijana ambaye una feel uko na talent, I say hii talent inaweza kupeleka far venye amesema Jare, au sio? Tupatane kwa the next video.